Leo katika Cawabe TBT, haya ni matukio 10 makubwa yaliyowahi kuitikisa Tanzania na kuacha simanzi kubwa kwa taifa. Namba 10. Ajali ya MV Bukoba. Mei 21 mwaka 1996, kivuko cha MV Bukoba kilizama katika ziwa Victoria kikitokea Bukoba kuelekea Mwanza. Zaidi ya watu 800 walipoteza maisha na ajali hiyo imeendelea kutajwa kama mojawapo ya majanga makubwa zaidi kuwahi kutokea nchini Tanzania. Namba 9. Milipuko ya mabomu Mbagala. Aprili mwaka 2009, milipuko ya mabomu katika ghala la silaha la Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Mbagala ilisababisha vifo vya watu kadhaa na mamia kujeruhiwa, huku maelfu ya wananchi walipoteza makazi na mali zao. Namba 8. Milipuko ya mabomu Gongo la Mboto. Februari 2011, milipuko katika kambi ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam ilisababisha zaidi ya watu 20 kupoteza maisha, huku mamia wakijeruhiwa pamoja na maelfu wa wananchi kuhama makazi yao. Namba 7. Ajali ya MV Spice Islander. Septemba 10 mwaka 2011, kivuko cha MV Spice Islander kilizama kati ya eneo la Unguja na Pemba na kusababisha zaidi ya watu 1500 kupoteza maisha. Hii ndio ajali mbaya zaidi ya majini kuwahi kutokea katika historia ya Tanzania. Namba 6. Ajali ya kivuko cha MV Nyerere. Septemba 20 mwaka 2018, kivuko cha MV Nyerere kilizama katika ziwa Victoria karibu na kisiwa cha Ukara mkoani Mwanza. Katika ajali hii zaidi ya watu 220 walifariki dunia. Namba 5. Ajali ya lori la mafuta Morogoro. Agasti 10 mwaka 2019, lori la mafuta lililipuka eneo la Msamvu mjini Morogoro baada ya wananchi kukusanyika kuchota mafuta yaliyokuwa yakivuja. Katika ajali hii zaidi ya watu 90 walifariki dunia. Namba 4. Kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli. Machi 17 mwaka 2021, Tanzania ilimpoteza rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Taifa liliingia katika maombolezo ya siku 21 huku viongozi na wananchi wakimuaga kwa heshima kubwa. Namba 3. Mafuriko na maporomoko ya tope Hanang. Disemba 2023, mvua kubwa zilisababisha mafuriko na maporomoko ya tope katika wilaya ya Hanang mkoani Manyara. Katika tukio hili zaidi ya watu 80 walifariki dunia, mamia wakajeruhiwa huku maelfu wakipoteza makazi yao pamoja na mali. Namba 2. Kuporomoka kwa jengo Kariakoo. Mwaka 2024, jengo la biashara liliporomoka katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam na kusababisha vifo vya watu kadhaa huku wengine wakikwama chini ya kifusi kwa siku kadhaa. Operation za uokoaji ziliendelea huku zikigusa hisia za Watanzania wengi na kufungua mjadala mpana kuhusu usalama wa majengo nchini Tanzania. Na hili ndio tukio nambari 1. Maandamano yaliyoambatana na vurugu ya Oktoba 29. Hili ni moja ya matukio makubwa zaidi yaliyowahi kutokea katika historia ya Tanzania, huku yakiacha alama zisizofutika katika mioyo ya Watanzania, kwani watu wengi walipoteza ndugu zao, wengine walipoteza mali na biashara, huku zaidi ya watu 500 wakikadiriwa kupoteza maisha. Matukio haya yamebaki katika historia ya Tanzania kutokana na ukubwa wa athari zake kwa maisha ya wananchi, lakini yamechochea maboresho makubwa katika sekta mbalimbali kama usafiri, ujenzi, usalama na usimamizi wa maafa, huku yakikumbusha umuhimu wa kuendelea kuwekeza katika kinga na maandalizi ya kukabiliana na majanga mbalimbali. Mimi ni Salumu Amani na hii ni Cawabe TBT.